Nimedondoka hii hapa mwanangu kutokea headquarters za Kaskazini Mix, nikamua nishuke hapa maeneo ya Maisha Basement kwenye usiku wa Sangambanga la Kwio, ambao usiku huu unamhusisha mtu mzima kutoka kwenye kiwanda cha Singeli wa kumwita Meja Kunta, pamoja kwenye Bongo Flava anaitwa Lava Lava, lakini ukiwaleta katikati wanaangusha usiku hapa. Alafu kuna ngoma yao kama unaikumbuka ya Wanga imetrend sana, wakina Swizz Beatz, Alicia Keys nini wanalisikiliza mixer kubeng nao, au sio? Sasa usiku wa leo bwana, siku ya leo ilianza tangia asubuhi, kulikuwa kuna vitu vinauzwa uzwa, kachori nini na nini, na baadhi ya vipindi kutokea Wasafi vilifanyika hapa live, na maanisha Mashamsham, ukimchukulia Juma Lokole, Dida, Idris wa Kitaa, kipindi chao walikifanyia hapa tangia asubuhi, lakini usiku wa leo Amin ndo inaenda kufanyika ile show kabambe kabisa kutoka kwa Meja Kunta pamoja na Lava Lava. Sasa nikwambie tu mwanangu, usiende popote kwa sababu ndo tumefika. Kila kitu nitakuletea ambacho kina happen hapa. Kuna vile vimeza vya kuuza uza vitu vya Kiswahili, na maanisha kachori, sambusa, miguu ya kuku, firigisi, vyote tutaenda kuviona na ambavyo vipo hatuvijui. E bwana, kutokea maeneo ya hapa Maisha Basement kwenye klabu moja ya kubang sana, kama tunavyojua kwamba leo ni usiku wa Kwio. Neno moja hivi katikati gumugumu tutalitaja baadaye, lakini nikwambie kwamba kwenye usiku huu wa leo kwamba kuna sehemu hapa hapa Maisha Basement wameweka vitu fulani vya asili bwana. Unajua mziki wa Singeli umebebwa na mambo ya Kiswahili, sawa? Kwa hiyo sasa leo hapa tunaona kuna mambo ya kachori pale, kuna chapati, kuna vidagadaga fulani. Sasa okay, poa. Sasa hapa mimi niko naye dada mmoja mpishi wa hapa, nataka tuongee naye. Ujio wa Wasafi kwenye sehemu hii, pia wanamuziki wa Singeli umeongezea kitu gani, au sio? Kama unavyoona maharage hapa yanaitwa maharage ya kunini?
Ya kukata.
Maharage ya?
Ya kukata.
Una aina ngapi za maharage hapa?
Nao hii aina moja maharage ya kukata.
Okay, poa. Tuanze kabisa kwa jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Hamza, natokea Kiongozi Product.
Kiongozi?
Product.
Aha, so leo ujio wa Meja Kunta pamoja na Lava Lava ilikuwaje mpaka mkaweza kupata nafasi ya kuja kufanya biashara hapa?
Tulisikia matangazo kwenye mitandao, tukaambiwa tuwatafute, tulivyowatafuta ndo hatimaye tumefika hapa.
Kuna malipo yote ambayo mnakuwa mnalipia sehemu labda leo kwa kufanya biashara?
Hapana, nashukuru Mungu hatujaambiwa chochote zaidi ya kuambiwa tu tuwasili hapa.
Yaani timizi mnauza hapa na ni bure, mnatumia nafasi, leo mnafanya biashara bure kabisa. Hamna hata ile kitu kidogo ushuru wanasema.
Kabisa kabisa. Hakuna.
Sema mna enjoy sana. So mapokezi ya biashara imekuwaje? Watu wanakuja kweli kununua vitu vya Kiswahili, naona vitu fulani vya kudambua dambua wenyewe wanasema. Watu wanakuja kweli?
Wanakuja watu na wanakula. Tunashukuru Mungu, biashara imeenda kama tulivyotarajia.
Mlianza saa ngapi leo hapa, mliwasili muda gani?
Kuanzia saa 4 asubuhi tulikuwepo hapa.
Kwa hiyo vipindi vya Wasafi vilivyokuwa vinaruka hapa, mlikuwa mnaruka nao pia.
Tulikuwepo na Dida mchana, tumeongea naye, tumejitambulisha, tumetangaza bidhaa zetu. Hivyo
Una neno gani labda unaweza kuongea baada ya kupata nafasi ya kufanya biashara kama sehemu hii afu ni bure, watu wengi wanakuja, mnafanya yani unapata zaidi faida wewe. Una neno gani labda kuongea, labda kuambia hata Wasafi kila siku wanafanya hivi, wakina Meja Kunta wao wanafanya event kama hizo, wanawapa nafasi, au una maoni gani?
kiukweli tunashukuru WCB kwa kitendo walichotufanyia. Mungu atawazidishia palipo panastahili. Tunashukuru Mungu, biashara yetu imeenda kama tulivyotarajia. Mungu atawalipa kwa kweli, hatukutegemea. Maana tulikuwa tunajua labda unalipia pesa, kumbe hamna kulipia pesa, kila kitu ni bure. Mungu atawalipa kiukweli.
Katika kipindi ambacho kilifanyika hapa leo cha Mashamsham, kuna Dida pale, kuna Idris wa Kitaa, kuna Juma Lokole, kuna hata mmoja ambaye alikuja kuwaungisha hapa kidogo.
Hasa tuseme kipindi wenyewe wamefika hapa ilikuwa vyakula ndio vinaandaliwa, lakini walisikia.
Hamna msanii hata mmoja ambaye amekuja hapa kuonja onja vitu kwenye vyakula hapa ambavyo vipo leo hapa.
Hapana, walikuta ndio vyakula vinaandaliwa.
Haya bwana, umesema kuitwa nani?
Zainabu.
Okay bwana, niko na Zainabu hapa ndani ya Maisha Basement katika viwanja hivi bwana, kuna vitu fulani vya kudambua dambua viko hapa, japokuwa dada wengine hawataki kuongea na vitu kama hivyo, lakini it's all good. Biashara zinafanyika, afu kitu kizuri, watu wanafanya biashara bure leo bwana, hawajalipishwa kitu chochote hata ushuru kama tunavyoelewa. Kwa hiyo it's all about usiku wa Sangambanga la Kwio. Bwana usiondoke kwa sababu ndo kwanza tumeanza. Uswahilini tunaitaga hivyo. Hapa niko Miogo Point, kwenye meza ya Miogo Point. Bwana ukija hapa mwanangu, mimi nakuhakikishia leo unatoka kizenji zenji, yani unakula vitu fulani hivi kama unaona miogo hapa, kuna samaki hapa, kuna kachumbali kidogo, mavitu vitu kula amezibwa. So amazing I say. Sema najua leo hapa mwenyewe sitaki kula haraka haraka au sitaki kula vingi kwa sababu najua nitashiba afu nitashindwa kuendelea na show. Inakuwaje mzee?
Safi, inakuwaje?
Kama kawa, kuitwa nani?
Naitwa Don.
Aisee, una furaha gani leo kufanya biashara sehemu hii, afu nimesikia za chini chini kwamba hamlipii hata ushuru mzee?
Nina furaha sana nimekuja hapa. Kwa kweli nina furaha sana. Yeah.
Okay, sawa. Una neno gani labda kuwashukuru watu waliowapa nafasi kwa ajili ya kufanya biashara hapa leo kwenye hii event ya wasanii wakubwa kabisa wa Singeli?
Mi nipende kuwashukuru kwa sababu pia tumepata chance ya kujitangaza. Yeah, ninashukuru sana.
Hii Miogo Point, hii ofisi zenu ziko wapi labda, na kwa nini mliamua kwa siku ya leo kuja na hii style ya miogo pamoja na samaki na kachumbari nini?
Aha, ofisi zetu zinapatikana Mwenge, barabara ya Manispaa. Ya, karibu na ofisi za TRA.
Kwa nini mlifikiria kupika miogo tu? Na naamini na samaki tu.
Unajua tulipenda kuwa tofauti na wengine. Ya, watu wengine wanapika chips nini, lakini sisi tulikuja kwa design ya miogo, unaona?
Ulihisi kama watu watakuwepo kweli wapenzi wa miogo?
Ya, tulifikiria hivyo kwa sababu
Au kutokana na issue ni ya uswahilini na vitu kama hivi?
hapana, yani tunapenda kuwa tofauti. Ya, tunapenda kuwa tofauti. Kwa hiyo tukabuni, tunapika mihogo, samaki, mishkaki, nyama choma. Kwa hiyo watu wanakuja na tunashukuru kwa sababu tuna wateja.
Mpishi wa miogo kutokea Miogo Point, au sio? Umekuja leo kwenye usiku wa Kwio, Sangambanga la Kwio, wa Meja Kunta pamoja na Lavalava. Issue ya, I mean, Meja Kunta unamjua kwanza Meja Kunta?
Hapana, simjui, ila natumai leo nitamuona kwa sababu niko hapa.
Nyimbo zake lakini unazisikia. Aliimba mamu yule.
Ah, okay, yule na
Ndio Meja Kunta yule bro.
Aha, okay. Basi
Ulisikia ile issue yake ulipata habari zile za kufariki sijui?
hapana, si, ya.
Aise, kweli wewe ni mpishi unafuatilia sana vyakula wewe. Eh bwana, umesema unaitwa nani jina lako?
Naitwa Don Mane.
Don Mane.
Yeah.
Okay, poa bwana. Leo nipo kwenye viwanja hivi na sehemu za kula kula. Wewe mshikaji nilikuwa naongea naye anaitwa Don Mane. Yupo kwenye usiku wa Meja Kunta lakini hamjui hata Meja Kunta, ila atamuona leo kwa kuwa yuko hapa. Sasa mimi naendelea kuzunguka. Nimetoka Miogo Point. Nataka niende kuna sehemu ya aise, leo ni noma sana mwanangu nikwambie. Bwana, unachokiona hapa mbele ni pweza pamoja na kachori. Inakuwaje mzee?
Ase fresh.
Mbona kama umeshika tama nini? Wateja wapo au inakuwaje vipi?
Ah, wapo wapo.
Sasa mbona umekaa kinyonge nyonge kama kawa, lakini biashara kwanza inaendeleaje hapa?
Ah, kama kawa. Ah, hivyo ndo hivyo, Mungu anasaidia, si unajua? Eh, kikubwa ni.
Ushawahi kupiga mtonyo ambao kama leo hapo umepiga au ikoje?
Ah, leo wamezidi. Si unajua tena leo mashamsham nini?
Okay, kupata nafasi ya wewe kuleta hii biashara yako hapa ilikuwaje? Unajiona na kina Meja Kunta na kina Lavalava au unajiona na Wasafi?
Hamna, kuna jamaa mmoja tu alikuja makumbusho pale akanikuta pale maeneo, tukapiga naye story mbili tatu, akanipa namba zake za simu kama kawaida, ndio ikatokea kama leo hivi.
Kuna malipo yoyote hapa ya kufanya biashara leo?
Hamna.
Wewe mnafanya bure.
Eh, tunafanya bure.
Unatoa neno gani labda la pongezi kwa watu ambao wamewapa nafasi leo kufanya hapa kazi?
Ah, kikubwa tu ndio hivyo, si unajua tena watu waendelee kupeana moyo nini, kama hivyo unavyoona hivi, watu waje kwa wingi, tuje tuwaone kina Lavalava, si wenyewe watu wajui. Kikubwa tunawasubiria tu hapa tuwaone, si unajua?
Meja Kunta unamjua lakini?
Ah, sijawahi kumuona.
Hakumjua yani unamjua labda, I mean unashawahi kumsikia Meja Kunta?
Ah, tunamjua kwenye nani, tunamuona kwenye YouTube nini, si unajua tena?
Niambie hata kipande kidogo cha nyimbo yake ambayo unaipenda wewe. Ametoa nyimbo nyingi, Wanga, Mamu. Hebu niambie kidogo moja hapo.
Ah, kwa hiyo naielewa kwa hiyo sawa.
Kwio.
Si unajua sasa hivi ndio kitu kilichobaki tu, si unaelewa tena?
Wanasemaje ule msemo wao ule?
Eh, sijui na hela kwio.
Ili Kwio.
Eh, oh, sijui kwio I say.
Aisee, hatari sana.
Eh, sana sana.
Hapo bwana, mimi nampa shout out sana mwanangu kwa kuwa kijana ambaye amepewa nafasi ya kuja kufanya biashara hapa. Kuna wengine ambao mpo nyumbani mnauza sura tu mnaangalia TV. Oya, mshikaji kaamua kuja hapa kufanya biashara afu kapata nafasi ya bure kabisa ambayo alipia ushuru. Eh bwana, leo ni usiku wa Singeli, usiku wa Waswahili. Kwa hiyo lazima viwepo vitu fulani vya Kiswahili vya kudambua dambua. Bwana, azetoje kwamba niko maeneo ya Maisha Basement hapa katika usiku wa Sangambanga la Kwio pamoja mtu mzima Meja Kunta hapa Singeli na Bongo Flava Lava Lava, tumeweka kitu sehemu moja alafu amegundua kitu. Hii nguo ya pembeni hapa najua ulikuwa unisikilizi mimi, ulikuwa unajiuliza hii nguo si nimeshaiona hii kwenye ile sijui baba lao Mondi, hii nguo ambayo alivaa Mondi. Kama unavyoiona nini helmets na vitu kama hivi. I say Tanzania yetu bwana ndo tunafanya hivi vitu. Diamond hakwenda China, hakwenda Ujerumani wala nini. Na nahisi pembeni hapa kuna mshikaji anashona, nahisi ndo amedesign hiyo nguo. Sasa naomba ngoja nipige naye kwanza story. Kama unavyoona hapo kwanza kwenye enga kuna vitu fulani vya ubunifu ubunifu. Unajua bwana, leo usiku mkubwa sana, koti fulani hivi zilivyoenda shule. Kama unavyoona pembeni hapo models na vitu kama hivyo bwana, watu wa fashion bwana, tunaweza wanajua mambo yao. Hello.
Mambo mzima?
Poa vipi? Mzima sana.
Mbona umependeza, umeng'aa
Yeah, asante.
kwa ajili ya usiku wa leo Sangambanga la Kwio au kuna outing nyingine?
Yeah. Ah, kuyo kama kawaida.
Okay, poa. We upo hapa kama nani au shabiki wa kina Meja Kunta pamoja na Lava Lava au
Shabiki pia model wa Twins Fashions. Yeah.
huyo unamtaja ni nani?
Twins Fashion.
Ndio yuko wapi huyo?
Huyu hapa.
Ala. Sasa brother nilikuwa nafikiria sijui ndo huyu. Inakuwaje mzee?
Shwari.
Heshima yako kwanza.
Na shida.
Mambo anasemaje lakini?
Mambo ni mazuri.
Nimeona nguo ambayo alivaa Diamond kwenye nyimbo ya Baba Lao. Sasa nikawa najiuliza pembeni umekaa wewe hapa. Ndio ulimade hiyo nguo au ilikuwaje?
Yeah, ni moja ya outfit ambayo tumefanya kwa video ya Baba Lao, made by Twins Fashion.
Twins.
Yeah.
Yaani twins unamaanisha mapacha au?
Yeah, mapacha na
Wewe uko na ndugu yako au uliamua tu kulipa jina?
ina maana tumeamua tumechukua kwanza Twins nusu, tuko huku, niko na ndugu yangu mwingine hapo Chugan Boy, lakini pia pacha naye yuko ofisini, kuna baadhi ya nguo anakuja nazo.
Sasa mlimconvince kitu gani Diamond au mlimuomba mumtengenezee hiyo nguo au aliwaona kuna baadhi ya kazi mlizofanya au ilikuwaje kwaje paka mkaweza kupata nafasi ya kufanya naye kazi?
Ah, okay. Kwa upande wetu kwamba Twins Fashion tunajulikana tuna ubora wa tofauti sana kwenye kazi. Kuna mshikaji anaitwa Noeli yule stylist. Yeye ndo alitupigia simu kwamba Diamond anataka nguo, na alikuwa anajua kabisa bwana hii nguo naitaka ni nguo za mwezini, bila kuwacheki Twins huwezi kupata hiyo nguo. Kwa hiyo yeye ndo alitafuta sisi na kutuambia bwana Simba anataka nguo ya aina hiyo, ndio ikatokea kitu kama kile pale.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao mshafanya nao kazi hapa Bongo.
Ya wasanii wapo wengi wengi tu, celebrity wengi sana tushafanya.
Hivi nguo kama ile pale ambayo amevaa Diamond inakosti kama shilingi ngapi hivi bro? Na mwenyewe ujue nguo nzuri na mwenyewe labda nawishi nataka niichukue hivi.
Hii kosi 1 to M, milioni 1 tu.
Blaza, mbona milioni 1 unahitaji kirahisi hivi mzee?
Hamna, inatokana na nguo yenyewe iko unique afu iko tofauti sana. Yeah.
Kwa hiyo una design mavazi ya aina ile tu au ni designer wa mavazi gani labda tuseme?
Tumebase na hizo stage ya outfit, African print na kila aina ya nguo, ila asilimia kubwa ni zile stage. Tunapendaga sana kutengeneza vitu ambavyo viko different kidogo. Yeah.
Kwa mfano yuko msanii hapa anataka kufanya kazi na wewe, anaweza akakupataje au afanye kitu gani ili muweze kufanya kazi wewe unamvalisha na vitu kama hivyo?
Okay, huwa tuna page yetu ambayo inaitwa Twins Fashion. Ile TWIN unaweka Z, ukiweka S pale wanakuja twins wengi. Weka Z inakuja ya kwetu. Ukitudm pale tu kila kitu kinaisha. Tunafanya kazi na watu wote.
Umetisha sana. Sasa kwa nini nyinyi watu wa mafashion fashion mnaonekanaga sana mko na bebes wengi sana? Kwa nini hapa namuona blaza mmoja tu ujue? Apige kelele kwa nani?
Piga kelele kwa twins yake wewe.
Habari gani hizi? Na mimi nitakuwa designer bwana. Brother, kwa nini mnakuwa mna jinsia sana ya kike sio wavulana na vitu kama hivyo?
Unajua wanawake ndio chemchemu ya furaha katika ulimwengu mzima, na watu wengi wanapenda sana kuona warembo wakiwa wamependeza. Kwa ndio maana tukafikiria bora tubizi na wanawake. Wanawake ndio watu wanapenda, na wanawake ndio wanapamba sehemu zote za show. Pasipo mwanamke sio show, tusingekuwa tunavaa dunia nzima. Tunavaa kwa ajili ya wanawake, ndio maana tumeamua lazima tuwajali sana wanawake.
Sasa wao unawavalisha unakuwa unawalipa au wao ndio wanakulipa wewe?
Kwa upande wangu mimi ndio nakuwa nawalipa au models ya ili kuwa support zaidi lazima niwe nawalipa.
Bwana mimi umesema unaitwa nani? Jina lako wewe kama wewe?
Mimi naitwa Makarios Blandi, nawakilisha Twins Fashion.
Bwana Twins Fashion, mimi nitarudi tena kwa ajili ya kuja kunipigia suti moja hivi kali sana. Kwa sasa hivi ngoja nimwachie bwana apate kupata nafasi ya kuendelea na kazi zake. Huyu mshikaji ndo I mean kampuni ambayo yupo mshikaji ndo ametengeneza ile nguo, I mean nguo ya Baba Lao ambayo amevaa Diamond eh. Umeiona eh? Sasa vitu vimeenda solid. Noma noma. Aha, kuna designer mwingine bwana. Unajua pale nimeona mvulana mmoja hapana, njoo njoo huku. Kuna mshikaji mwingine tena huku nawe designer. So pita vizuri hapo eh. Inakuwaje mzee?
Wapi hapo? Ah, poa ndugu yangu, vipi?
I say hapo unajua naona ile nguo ya Baba Lao ndo watu design kama vitambaa fulani ambavyo watu wanang'ang'aa usiku huu. Ah, hivi hamna taka t-shirt hapo na mimi designer anipe sasa. Inakuwaje?
Fresh ni.
Wakuitwa nani wewe?
Mimi naitwa Ali Mkongo.
Ali?
Ali Mkongo.
Ali Mkongo.
Yeah, ndio jina.
Mwanangu nakuona unang'aa sana. Wewe ni nani sasa, labda ni msanii, mwigizaji au mwanangu nakuona sorry.
Sio msanii wala mwigizaji.
Ni nani wewe?
Ni kwa upande wa Wasafi Media pia. Yeah.
Sasa leo mbona nimekuona umevaa nguo hii, upo pamoja na kampuni ya Twins Fashion?
Of course, yani ni modeling ni kitu ambaye nilikianza mwanzo na ni kitu ambaye nakipenda.
Modeling haina mwanzo, haina mwisho. Mwisho wa modeling ni kaburini. Na ukiona kitu ambaye kinakupendezesha kwenye mwili na kikuvaa kinakukaa, lazima wape pia support ndugu zako, ndugu yangu. Yeah.
Kwa hiyo hapo unapofanya hiyo kuvalishwa kama hivi leo unalipwa au
No, siwezi kulipwa yani. Ndio ni nguo sio mara ya kwanza kuzivaa, tulizivaa kwenye video pia.
just unafanya for passion? Oh, it means hadi kwenye video umeapia pia.
Yeah.
Video ya nani hiyo?
Ya Chief and Baba Dangote.
Nyimbo gani ambayo ilikuwa?
Baba Lao.
Baba Lao, ulikuwa pamoja ndani?
Baba Lao nilikuwa hapo kwenye vipande vya video kwenye nani inatoka mimi sikuwepo. Maana kipindi shooting inafanya yote tulikuwepo yani.
Ulikuwa kama mfanyakazi mmoja wapo.
Mimi ni mfanyakazi wa WCB.
Unafanya department gani Wasafi?
Yaani huku upande wa bodyguard.
Ah, ni bodyguard.
Yeah.
Okay bwana, exclusive hapa tumempata bodyguard wa mmoja wapo pale kutokea Usafini, lakini pia anapenda mambo ya kuvalishwa na kung'aa kama hivi. Kama unavyomuona hapo mnyama ameng'aa sana. E bwana, hapa nipo katika meza ya Twins Fashion katika usiku wa Sangambanga la Kwio. Watu wamependeza sana, nimeona bebes wakali hapa. Sasa washikaji naona wamevaa nguo zao za kung'ang'aa tu, na mimi ngoja nitafute t-shirt yangu designer moja anipe au nivae hii. Ah, alafu hii designer hii mbona kama imepigwa nusu jinsi yangu nusu. I say vitu so dope hapa.
Unaona kama kitu kama hicho mwanangu ni kitu ambacho kimependeza na
Yeah. Ambapo MJ kwa huku nyuma waonesha Tanzania. Yaani imepigwa nusu kitenge.
nusu kitenge nusu jeans yani. Sasa ingepita ng'ambo kule.
Nusu kitenge nusu jinsi. I say
Nusu kitenge nusu jeans yani, unaona.
Ngoja niwape kodi.
hii nani ameitengeneza mzee?
E bana, hizi tunafanya ofisi kwa ajili ya models. Na yani in short tumebezi kwa ajili ya fashion show. Napotokea tukio tuko active muda wote masaa 24, unataka nguo, unataka models, yaani chochote kinachohusu fashion wewe. Tuko updated masaa 24, tunafanya kazi masaa 24. Msanii yoyote underground yoyote, raia yoyote wa kawaida tunafanya naye kazi, hatuchagui. Tunafanya kazi nyingi, nguo nyingi. Ukitazama kama hii imepita kwenye nini after party element pale alivayo Nasibu.
Hii alivaa Diamond Platnumz kwenye party ya wapi?
Baada
Element.
hapana, after party ya nini Wasa Festival.
Fanyika wapi? Wasa Festival.
Na ile aloperform nayo jukwani ya Blue mali yetu ile.
Kwa Diamond mshamvalisha sana nyinyi.
Sana sana sana. Hata bite mwenyewe Shivu anakuja nayo ya kwetu sisi.
Hii ni shilingi ngapi kama hiyo ina cost shilingi ngapi ase?
Na range la ndogo sana mzee. Shilingi 100,000 tu.
Laki?
100,000 tu. Alafu ipo full. Hii hapa. Sasa ungesogea ungeiona vizuri.
E bwana, hiyo nguo alivaa Diamond bwana, kwa ukifika Twins Fashion unaweza kuipata kwa shilingi 100,000 tu.
Hapana, ni kwa leo, ni kwa leo tunafanya promo.
Issue ni kwa leo, ni kwa ajili ya usiku wa kina Meja Kunta.
Yeah, tuna support.
Issue ni kwa leo.
Support.
Kwa leo unaweza kuipata nguo ambayo amevaa Diamond kwa shilingi 100,000 tu.
100,000 tu ya Tanzania.
Ile ya mbele pale nimeambiwa milioni 1 mpaka kichwa kikaniuma.
Tunafanya reasonable, ila ukiangalia ile na ile tofauti.
Yaani pia na ile bado, yani leo umefanya promotion ndo mnauza milioni 1.
Tunafanya yani offer.
Kweli chibu bwana, usiku wa Sangambanga la Meja Kunta pamoja na Lava Lava. Ukija kwenye usiku huu utapendeza, utakula, utapata show na utafanya kila kitu. Yani kama unavyomuona hapa mshikaji mmoja designer kutokea Twins Fashion alivyopoa Kinyamwezi. Fashion.
Fashion boy, kwambia mtu mmoja aelewi fashion boy.
Bwana, tuko busy sana, tutakuletea kila kitu ambacho kinahusika leo usiku huu wa leo.